Tumemsikia. Natamani kumalizia bado swala la pingamizi lilikuwaje? Watu pia walikuwa na jiuliza kuhusiana na pingamizi.
Kamati pia ilipokea pingamizi kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, ndiye aliyesaini pingamizi. Sasa kanuni zinatutaka, maana kuleta pingamizi anayepingwa, si ndio? Kanuni zinataka waje watu wangapi? Wawili, aliyepingwa na anayepinga. Sisi tunasimama kama mahakama hivi. Na pingamizi lilikuwa dhidi ya Wallace Karia. Tulimwita Karia, alikuja, na yeye tulimwita aje, hakuja. Sasa kanuni zinataka aliyeleta pingamizi aje mwenyewe, sio wakili wake, aje mwenyewe, ndio kanuni zinavyotaka. Sasa hii kesi nayo ngumu? Hii sio ngumu. Tulimpa fomu tu bwana, chukua. Aliosaini nani? Mtendaji mkuu wa Yanga. Ni wewe? Hapana. Hata sifa tu ya kusikilizwa hana. Sababu sio alioleta nini? Sio alioleta pingamizi. Lakini niwaambie tena wale mawakili watano, mpira una taratibu zake. Kwenye mpira hata walalamikaji wana sifa. Yaani ili ulalamike, ili fanya nini? Ulalamike kwenye mchakato wa uchaguzi lazima uwe na sifa. Cha kwanza uwe ni memba wa TFF. Memba wa TFF. Na memba wa TFF wana makabila haya matatu. Memba wa kwanza ni vilabu 16 vya ligi kuu, ambao hawa wajumbe wao wenye viti wanapiga nini? Wanapiga kura kwenye mkutano mkuu. Memba wa pili ni vyama vya mpira wa mikoa, ambao wao huwa wanatoa wajumbe wangapi? Wawili kwenye mkutano mkuu, mwenyekiti na mjumbe wa mkutano mkuu. Memba watatu ni zile affiliated associations za TFF tano: chama cha wachezaji wa zamani, chama cha madaktari wa mpira wa nini wa miguu, chama cha mpira wa wanawake, alafu tuna chama cha waamuzi na chama cha makocha, ambao hawa huwa wanawapiga kura watatu watatu kwenye mkutano mkuu. Hawa ndio wana sifa za kulalamika huko, sio kila mtu anakwenda. Ndio maana ile kauli mtu wa mpira lazima ujue haya mambo. Sasa nakushangaa wewe wakili alafu haya mambo huyajui. Kwa hiyo hata kule kwa msajili, msajili hana haki ya kuwasikiliza kwa sababu hawatokani na hivi vitu. Wakasome sheria, na sio kusoma tu, wazielewe.
Sawa, tumalize na yote hayo, hitimisho lake ni nini?
Kwa hiyo kwenye upande wa urais ambaye hana mgogoro na kanuni ni ndugu Wallace Karia. Wale wagombea wanne wana mgogoro na kanuni. So mna kamati wana mgogoro na kanuni, yani kanuni zimetungwa zimeweka sifa. Kwa maana nyingine hawana sifa kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo wale wana ugomvi na kanuni. Kwa kamati tendaji katika watu 17, 10 hawana mgogoro na kanuni. Kwa hiyo hao ndio wamepita kwa ajili ya mchujo wa kwanza wa awali, tukisubiri matokeo ya rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Inawezekana sisi tumekosea, umeona eh? Sababu sisi pia wanadamu eh? Au mtu anahisi tumemuonea, ana haki ya kukata nini? Rufaa, ili na sisi tukajitetee. Na sisi tutetee rais tu jamani, hizi kanuni zimetungwa na mkutano mkuu wa TFF. Kwa hiyo sisi TFF wametoa kanuni, tumezisoma hizi hapa. Hatukumuonea mtu kwa mambo ya kutoka kichwani. Wewe bana huna sifa kwa mujibu wa kanuni. Tumemaliza.
Sawa, watu waliokosa sifa leo majina yao yalitoka kwamba hawawezi kusonga mbele. Kwenye nafasi ya urais limebakia jina moja tu la President Karia. Lakini nimeona kama ufafanuzi umejitosheleza wa wakili msomi mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF Kiomoni Kibamba. Maeneo mengi ameyagusa. Swala la endorsement
Maeneo yote, sio yote kayagusa.
yote kayagusa.
Na unajua mimi nilishangaa sana kwenye upande wa rais.
Na
Hii ni kesi ambayo ilikuwepo tangia uchaguzi uliopita. Wote walikuwa wanafahamu kwamba kuna issue ya endorsement. Wapo watu walikosa uchaguzi uliopita, uchaguzi huu walikuwa wanajua kipi wanapaswa kufanya ili waweze kuzipata hizo endorsement. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia mchakato unavyoenda, watu ambao wanaenda kulalamika kuhusu swala la endorsement. Mimi nilifikiri uchaguzi uliopita walitakiwa ndo waanzie pale kulalamika kuhusu kanuni labda zinawabana, zinawanyima haki, zirekebishwe, kuliko kusubiri uchaguzi huu. Sasa hivi wanalalamika. Mimi nasubiri tena kuona baada ya uchaguzi huu kupita, je, wataanza kupiga kelele kuhusu mabadiliko? Nafikiri kuna uchaguzi unakuja hapa. Kuna vikao vinawekwa hapa namna ya kuunda hizi kanuni upya kupitia na kuboresha zaidi. Lakini unaweza kuona
Kwa sasa hivi kanuni ambazo zitakuja kutazamwa ni za ligi, eh?
Ambazo hazihusiani kabisa na mchakato wa
Hazihusiani kabisa na mambo ya uchaguzi.
uchaguzi
uchaguzi, au hazihusiani kabisa na mkutano mkuu wa TFF.
Lakini kanuni ya mkuu, mkutano mkuu
ndio, yani baada ya uchaguzi nasema kuisha, kuna vikao vitakuja vitakaa
Mikutano mikuu ipo
huyo ipo.
kupitia.
kila mwaka.
Sasa baada ya hapo hizi ndio ajenda ambazo wanapaswa kwenda kujadili namna ya kubadilisha hizi kanuni.
Na Kiomoni Kibamba wakili msomi amewaambia hivyo kwamba Kuna kazi ambazo mnazielekeza kwetu sio za kwetu, ziende
Yaani
Kweli.
kwenye mkutano mkuu.
Kifupi watu ambao wana sifa na hao wanafamilia wa mpira ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu ndio watu pekee ambao wanaweza kwenda kubadilisha hivi vitu. Hao watu ambao wanaingia huko ndio hao hao ambao wametoa endorsement 46. Umeona ugumu ulipo hapo? Yaani kwamba mimi ambaye nimekuindozi na mimi ndo kiongozi hivi sasa, nafanya kazi na wewe ambaye tulishajenga urafiki, tumeshajenga mahusiano na vitu vyako vingi vinaweza vikaenda kwa sababu mimi niko pale juu na mpira unachezwa na kila kitu. Na wewe sasa unatakiwa uanze kutengeneza hoja kubadilisha vile vitu ambavyo mimi vitanipa favor. Na ndio maana mara nyingi ukiangalia hata uchaguzi uliopita ambao ulimuingiza Karia, vitu ambavyo vilimtoa Jamal Malinzi kwenye uongozi sio familia ya mpira, ni vitu vya nje. Labda sasa hivi apatikane Rais Karia ana kosa la jinai ambalo kikanuni na kisheria havitomruhusu yeye kuweza kugombea urais au kugombea cheo chochote kwa sababu una kosa la, na hiyo jinai yenyewe mpaka tena mahakama ifanye nini?
Ndio leza kama
Ipitishe
ithibitishe
Ithibitishe. Huko unaweza kumtoa. Lakini tofauti na hapo, sawa?
imtiatiani
Hawa wote kama alivyoongea hapo wakili, ni watu ambao wako nje wanapiga kelele kutokea nje, ambao hawana nguvu yoyote ya kuweza kufanya chochote kikanuni.
kikanuni. Sawa, mimi niliposikia
Ingekuwa kwenye mambo ya endorsement, walio ndani ndio wamepeleka hayo mapingamizi au ambao wametoa endorsement, maana yake ambao wanaenda kupiga kura, at least ingekuwa na nguvu kuweza kuzuia nini uchaguzi.
Ndio.
Na hata ambaye amepeleka pingamizi naye pia hajaenda kusimamia pingamizi yake, ambaye naye ni mwanafamilia ambaye pia anatokea
Club.
klabu
kwenye klabu ambayo ina kura moja, naye hajatokea.
Upande wa club moja.
Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vitu ni mchakato. Na mimi nakwambia kitu kimoja, Msabaha, uchaguzi wa TFF uliisha Disemba 2024, pale ambapo viongozi wote na watu wote ambao wana sifa ya kupiga kura walipokubaliana Rais Karia awe rais, na kuna wengine walienda mpaka mbali kwamba apite bila hata uchaguzi, lakini kutokana na kanuni na sheria ya uchaguzi lazima uwepo.
bila uchaguzi.
Unapokuja kubadilisha gia angani ndio vitu kama hivi vinakuja kutokea.
Kuja tokea.
Kwa hiyo walikubaliana wote na mambo yalishaisha hivyo.
Mimi pia
Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea, Rais Karia mpaka tunavyoongea ataenda kwenye kama kura zilizopita kwamba ni ndio au hapana.
Hapana.
Sasa ndio hapana katika kura 78 zile ambao watu karibia wote wamesha kuindozi, maana yake uwezekano mkubwa Rais Karia kuendelea vipindi vingine vya kipindi cha kipindi misimu mitatu ya miaka minne, miaka minne mingine, uwezekano huo upo mkubwa sana.
Misimu minne mingine. Miaka minne. Minne.
Labda sijui labda kitokee kingine tofauti na hichi ambacho tunakiona hivi sasa.
Mimi nilitamani kujua kutokea BMT kwamba wamepata malalamiko yoyote, nikagonga hodi kwa katibu mkuu wa BMT Bi Neema Msitha, naye akabainisha.
Barua imefika, ni kweli.
Barua ipi ambayo imefika? Ni ya mawakili watano ama hata ile ya awali ilifika?
Hiyo ndo imefika, hiyo imefika, nimeiona.
Ya mawakili watano. Ndio, hoja zao kwenu nyinyi mnazionaje?
Sasa siwezi kusema ni kujibu wewe. Hoja ziko mezani, zinafanyiwa kazi, zimepelekwa kwa msajili, zinachakatwa, watapewa majibu wao.
Kwenye upande wa mashiko, mnaona zikiwa na mashiko hoja hizo?
Siwezi kukujibu kwa sababu ndo kwanza nimekwambia limepokelewa, linafanyiwa kazi. Kusema lina mashiko, lina mashiko, nitakuwa nimekujibu wewe wakati walioandika wenyewe hata bado hawajajibiwa.
Kwenye upande wa ufanyiwaji kazi, huwa zinachukua muda gani kwa barua kama hizo kuwa zimejibiwa ama kufanyiwa kazi kiujumla?
Hiyo sasa labda umpige iko directly kwa msajili, anaweza akakwambia, lakini pia inategemeana, labda kuna some details atataka kuzipata, labda kuna document atatakiwa kuziperuse na so on and so forth. Siwezi kusema labda siku moja, siku mbili, siku tatu, pia ni ngumu kudetermine. Ila ninachokijua ni kwamba imefika, imepokelewa na inafanyiwa kazi na idara husika.
Malalamiko kama haya nyakati za uchaguzi huwa yanajitokeza kwenye vyama vingine vya michezo,
Yanajitokeza muda mwingine, sio mara zote, lakini kuna wakati yanajitokeza.
na huwa inawapa changamoto gani nyinyi katika kuvishughulikia?
Inategemeana. Sisi tupo kwa ajili ya hayo, kwa hiyo siwezi kusema ni changamoto as such, inategemeana tu liko vipi na tutalihandle vipi. Kwa hiyo sio changamoto, siwezi kusema ni changamoto, inategemeana limekaaje.
Sawa, barua imefika, lakini ndio wako kwenye mchakato wa kutazama nini kitafanyika. Mimi kwa leo nafikiri tungemwachia tu wakili kwa yale ambayo majibu ametoa.
Na kama BMT watakuwa na lingine, basi sisi kama watu wa habari tutalileta kwenu wa Tanzania, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea inaonyesha kabisa dalili za Rais Karia kuendelea kuwepo madarakani zikawepo.
Tutapita pita.